Asante sana Peter. Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye press hii. Kwa majina naitwa Raymond Anthony, ambaye ni mwenyekiti wa klabu rasmi ya washabiki wa Arsenal Tanzania. Niko hapa nikiwa nimeambatana na wenzangu kadha wa kadha. Niko na Bwana Abraham Anasa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli yetu ambayo ndio tumekuja kuizindua hii leo. Lakini vile vile niko na Bwana Muhaji June ambaye ni katibu wa kamati hiyo. Lakini vile vile niko na Bibie Winfrida Chengula ambaye ndiye ni kiongozi wetu wa shughuli zote za hisani na kurudisha kwa jamii. Klabu rasmi ya washabiki wa Arsenal Tanzania ilizinduliwa mnamo mwaka 2014 na kila mwaka tukishirikiana na klabu zingine za washabiki wa Arsenal Africa huwa tunakuwa na tamasha la washabiki wa Arsenal Africa, maarufu kama Arsenal Africa Fans Festival. Na kwa mwaka huu wa 2024 sisi basi tunatarajiwa kuwa wenyeji wa tamasha hilo kwa mwaka huu. Na hii itakuwa ni mara ya pili kwa sisi kuwa wenyeji. Tamasha hili limeanza kufanyika kuanzia mnamo mwaka 2017, likishirikisha kwa kuanza, tulianza na nchi za Afrika Mashariki, na mwaka 2017 lilifanyika hapa Dar es Salaam Tanzania, kisha tukaenda kwenye nchi kadha wa kadha. Baada ya hapo tulienda Kigali Rwanda, tukafanya vile vile Nairobi Kenya. Tulipumzika si kwa kupenda kwa miaka kadhaa baada ya kuwa tumekumbwa na janga la COVID, kwa hiyo ilitupasa kuacha, lakini mwaka jana tukaendelea tena na lilifanyika Kampala Uganda. Sasa mwaka huu tunarudi tena Dar es Salaam, na siku ya leo basi ndio tunazindua rasmi maandalizi yetu kuelekea tamasha hilo ambalo linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4. Basi ili kufahamu zaidi kuhusu tamasha hilo, nini kitafanyika, nani na nani hasa watakuwepo na yote yaliyomo ndani ya tamasha, naomba nimwachie mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ili aweze kutupa taarifa zaidi.
Ndugu waandishi, karibuni kwenye mahojiano haya kati ya waandishi na klabu rasmi ya mashabiki wa Arsenal Tanzania. Kwa jina naitwa Abraham Anasa na ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha la mashabiki wa Arsenal Africa kwa mwaka huu 2024 ambao tunategemea litafanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa Machi mpaka tarehe 1 mwezi wa 4. Tamasha hili limekuwa likifanyika miaka mbalimbali katika nchi kama alivyoeleza mwenyekiti wa klabu rasmi. Mwaka wa kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 2017 ambao tulifanya hapa Dar es Salaam Tanzania, ambapo katika tukio hilo tuliweza kufanya shughuli ya hisani kwa kuenda kutembelea kituo cha watoto yatima cha Kimara Mavurunza. Baada ya hapo tamasha hili lilienda Kigali ambako tulifanya shughuli hii ya hisani kwa kujenga nyumba ya wale wahanga wa yale mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994. Baada ya hapo tulienda Mombasa, Kenya, tukatembelea kituo cha watoto yatima, na mwaka jana tulifanya Kampala, Uganda, ambako tuliweza kutembelea soko, kufanya usafi pale pamoja na kuchangia damu.
Pamoja na hayo, Arsenal Supporters Club ya Tanzania tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ya hisani sisi kama sisi, ambao ni pamoja na kuchangia damu katika hospitali ya Mwananyamala. Pia tumechangia damu na vifaa tiba kwenye hospitali ya Palestina iliyoko Sinza, pamoja na kutembelea shule ya watoto wa kike ya Bethsaida ambako tulitoa taulo za kuwastiri wanafunzi wale wa kike. Kwa ajili ya adhima ya mwaka huu 2024 na tamasha la Arsenal, tunalenga kukusanya fedha za kugharimia matibabu kwa ajili ya watoto wenye changamoto au matatizo ya moyo ambao familia zao kwa namna moja au nyingine hawawezi kumudu gharama hizo. Kwa ushirikiano na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, tamasha hilo linadhamiriwa kuhakikisha tunagusa maisha ya watoto hao kwa njia hii ya kipekee. Kuongeza hadhi ya tukio hili, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amekubali kuwa mgeni rasmi. Uwepo wake unasisitiza umuhimu wa tamasha na uhusiano wake na miradi ya utamaduni na michezo inayoungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Arsenal Supporters Club Tanzania inawakaribisha wadau mbalimbali, watu binafsi, wafanyabiashara, makampuni binafsi ya serikali na jamii kwa ujumla kuchangia kwenye kampeni hii. Nashukuru, hapo ndio mwisho wa maelezo. Tunategemea wageni wetu kutoka nchi mbalimbali wataanza kuwasili kuanzia Jumatano, Alhamisi mpaka hiyo siku ya Ijumaa, ambako siku ya Ijumaa tutakuwa na introduction party ambayo itakuwa ni kama party ya makaribisho kwa ajili ya wageni wetu, pamoja na kutambulishana na kuweza kujua kwamba tukio letu tutalifanyaje katika hizo siku tatu. Siku inayofuata, siku ya Jumamosi, ndio tunategemea kuwa na charity ambayo tutaenda pale taasisi ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kutoa pesa ambazo tutakuwa tumezikusanya ili ziweze kusaidia watoto wale ambao wanatoka kwenye familia zisizo na uwezo wa kumudu matibabu hayo ya moyo. Baada ya hapo tutakuwa na match screening, maana timu yetu ya Arsenal itakuwa inacheza siku hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza tendo la charity tutaenda kuangalia mechi hiyo kwa pamoja. Na siku ya Jumapili tutakuwa na city tour ambao wageni wetu tutaweza kuwapitisha sehemu mbalimbali za Dar, waifahamu historia ya Dar es Salaam, waweze kuona vivutio mbalimbali ambavyo tuko navyo katika jiji la Dar es Salaam kama namna mojawapo ya kukuza utalii wa jiji letu. Na baada ya hapo, siku ya Jumatatu tunategemea wageni wetu wataanza kurudi katika nchi ambazo wametoka. Asante.
Namba ya lipa namba, na mbili ni kupitia akaunti ya benki. Kwa kupitia lipa namba, tuna lipa namba moja ambayo ni ya Tigo. Nitapenda niitaje na kama mtarizia pia nitairudia mara mbili kwa ajili ya watu kuipata. Tuna lipa namba ya Tigo Pesa ambayo ni 54 25 12 1. 54 25 12 1. Ukilipia kwenye hii lipa namba itatokea jina la Arsenal Supporters Club Tanzania. Pia tuna njia ya pili ya kuchangia ambayo ni kupitia akaunti ya benki. Akaunti yetu iko kwenye benki ya CRDB tawi la Azikiwe pale Dar es Salaam hapa, ambako akaunti namba yetu ni 01 33 83 39 85 900, ambayo nayo pia ukiichangia hapa itatokea jina la Arsenal Supporters Club Tanzania. Kwa hivi vitu vyote namna ya kuchangia tutaweka kwenye matangazo yetu yanayokuwa yanaendelea kuanzia leo. Tutaelezea kwa uzuri zaidi namna gani ambapo wanaweza wakatufikia. Kuhusu kwamba Kwa nini tunaita Arsenal Africa lakini umesikia nchi chache? Wakati tunaanza hili tamasha ilikuwa lengo letu kubwa ni kukutanisha mataifa yote ya Afrika, ambako kama tunasema tulianza huko mwanzo, kuna mataifa mengine yalisha huwa yanashiriki lakini baadaye hayakushiriki. Kwa mfano tulishakuwa na Ghana wameshashiriki, Nigeria wameshashiriki, Zambia na Ethiopia. Lakini kutokana na hali ya corona ili tamasha lilifika likafanya nini? Likapotea. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza tena, kwa hiyo tunaanza tena kualikana watu upya. Kwa mwaka huu tumepata mpaka sasa hivi tumepata confirmation ya nchi, ukitoa nchi za Afrika Mashariki tumepata nchi mbili ambako ni Zambia na Ethiopia, tayari wameshathibitisha kushiriki. Kwa kuwa ndo tumezindua na tunaendelea, tunategemea na nchi zingine zitafanya nini, zitaendelea kuconfirm. Kwa jinsi matangazo yanavyozidi kuendelea, tutaelezea ni nchi gani ambazo tunategemea zitakuwepo.